Lakini ikitokezea watu wakigombana, haiwi sababu ya watu kudaiana talaka au mwanamume kutoa talaka kwa mke wake. Ikitokezea watu wameachana kwenye maisha ya ndoa, ikitokezea watu wamegombana kwenye maisha ya ndoa, haiwi sababu ya mwanamume kutoa talaka au haiwi sababu ya mwanamke kudai talaka kwa mume wake eti kwa sababu tumegombana. Haiwezi kufikia hatua hiyo, kwa sababu wako baadhi ya wanawake wanadai talaka kwa sababu tu wamegombana na waume zao, na wako wanawake wanaume wanatoa talaka ni kwa sababu tu wamegombana na wake zao. Hichi kitu hakiwezekani kwenye maisha ya ndoa, kwa sababu la huznu yadumu wala surur, hakuna furaha inayodumu na wala hakuna huzuni inayodumu. Leo kama mmegombana, kesho mtakuwa na furaha tu, na kama leo mna furaha, kesho inawezekana mkagombana. Hiyo yote inawezekana kwenye maisha ya ndoa. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika moja ya hadithi yake anasema, ayyuma mra'atin, mwanamke yoyote yule, sa'alat zawjaha talaqan, akawa amemuomba mume wake talaka. Tena Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, fi ghairi ba'sin, pasipo kuwepo na sababu yoyote ile ya kudai talaka. Mwanamke yoyote yule, ayyuma mra'atin, mwanamke yoyote yule akaenda akadai talaka pasipokuwa na sababu yoyote. Yaani mmegombana kidogo tu ukaenda ukadai talaka, mara hakuna sababu ya msingi ukadai talaka. Mtume anasema faharamun alaiha raihatul janna, ni haramu juu yake mwanamke huyo kwake yeye kunusa harufu ya pepo, kusikia ile harufu ya pepo ni haramu juu yake mwanamke huyo. Kwa maana yake hapa Mtume alikuwa anafundisha haifai kwa mwanamke ikiwa tu watakosana kidogo na mme wake kisha yeye akakimbilia kwenye kudai talaka. Hili jambo halifai. Kwa sababu gani? Watilka alayamu nudawiluha baina nnas, ni siku tu Mwenyezi Mungu anazibadilisha baina ya watu, kwamba yaumun laka wa yaumun alaik, kwamba leo itakuwa ya kwako, leo sio ya kwako, leo mna furaha, kesho mna huzuni. Hayo ndiyo maisha ya ndoa. Au mwanamke akadai talaka au mume akampa talaka mke wake kwa sababu tu ya maisha yamekuwa magumu, kwamba pengine leo tumelala njaa, sasa mimi nipe talaka yangu niende kwetu bwana, mimi siwezi kuvumilia njaa. Au mume kaenda katafuta riziki amekosa, sasa mimi nakupa talaka bwana, nimekosa riziki, kwa hiyo wewe nakupa talaka bwana, nenda kwenu. Hapana. Watilka alayamu nudawiluha baina nnas, ni siku tu Mwenyezi Mungu anazibadilisha baina ya watu. Kwa hiyo haifai kudai talaka au mume kumpa talaka mke wake kwa sababu tu eti wamekosana kidogo katika maisha ya ndoa. La huznu yadumu wala surur, hakuna furaha inayodumu na wala hakuna huzuni inayodumu. Siku zote ukiwa na furaha leo, kesho utakuwa na huzuni. Leo ukiwa na huzuni, kesho inawezekana ukawa na furaha. Kwa hiyo inatakiwa wale ambao wapo kwenye maisha ya ndoa walitambue jambo hili, walitambue jambo hili. Kugombana sio sababu ya kutoa talaka, na wala kugombana sio sababu ya kudai talaka. Yako magomvi katika sheria yakitazamwa, basi inapelekea kumfanya mwanamke akadai talaka katika ndoa yake, lakini si magomvi haya ya kawaida. Yaani watu wakikosana kidogo tu kwamba mtu aje, sio magomvi ya sampuli hiyo. Kuna baadhi ya magomvi katika sheria ya Uislamu imekwenda mbali mpaka kadhi anaweza kufanya fasku. Kadhi anaweza kuifuta ndoa ikawa ni faskhul iqdi, ndoa ikafutwa kabisa. Imma ikitokezea mwanamume akawa anampiga mke wake mpaka anampasua, ikatokezea mwanamume akawa anamdhalilisha mke wake, yani kiasi ambacho mpaka mwanamke anadhalilika mbele za watu, kisha mwanamke akadai talaka, mwanamume kutoa talaka akawa hataki kutoa, na mwanamke kujifanyia khulu hawezi. Mwanamke huyu afanye nini? Kadhi anaweza kutengua hiyo ndoa, lakini sio magomvi haya ya kawaida kwamba leo mmenuniana, Mara huyu kakupiga kofi kidogo, nataka talaka yangu. Hapana, magomvi hayo hayapelekei watu kuweza kudai talaka au mwanamume akatoa talaka. Kwa hiyo ni haramu, haifai. Na abghadhul halal, na katika miongoni mwa halali inayochukiza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume anasema ni at-talaq, ndo abghadhul halal, ndio halali inayochukiza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mwanamume kutoa talaka, ni jambo ambalo halitakiwi. Na mwanamke kudai talaka kwa mume wake ni jambo ambalo ni haramu kwa mwanamke kwake yeye kufanya hivyo, haifai, bi ghairi ba'sin au fi ghairi ba'sin. Mwanamke akadai talaka bila ya kuwa na sababu ya msingi ni jambo ambalo halifai, na mwanamume akatoa talaka bila sababu ya msingi ni jambo ambalo lamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Na ipo hadithi ya Mtume inayosema kwamba arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala huwa inatikisika siku ambayo mwanamume akawa anatoa talaka kumpa mke wake au watu wakawa wanaachana. Arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala huwa inatikisika kwa kile kitendo cha mwanamke kudai talaka na kisha mwanamume akatoa talaka au mwanamume akatoa talaka kumpa mke wake. Arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala inatikisika.